Azaki leo wamekutana na mashehe, maimamu na makadhi ili kujadili masuala mbalimbali yanayoikabili jamii ya Zanzibar, hasa kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa ni suala la mmomonyoko wa maadili na kwamba wanajamii wameacha kushughulikia masuala ya msingi na majukumu yao katika kuilinda jamii. Kadhalika, wanaasasi walieleza masikitiko yao kuhusu mashehe na maimamu kuwalani wanaharakati kuwa si Waislamu kwa sababu wametoa mapendekezo kuwa wanawake wawe kadhi katika mahakama ya kadhi. Kwa masuala haya, kwa kuwa suala la mahakama ya kadhi ni suala nyeti, washiriki wa kongamano hili wamesema kuwa kwa pamoja kwamba kuna mawazo tofauti kuhusiana na jambo hilo. Kuna haja ya kuunda kamati ya watu saba itakayojumuisha mashehe watatu na wanaharakati wanne ili kujadili kwa pamoja suala hili na kufikia mwafaka kwa maslahi ya jamii pana. Hata hivyo, kuna masuala ambayo hayana mjadala kwamba mwanamke anaweza kuwa mshauri katika mahakama ya kadhi, anaweza kuwa mufti, msuluhishi au na anaweza kuwa ulamaa katika baraza la ulamaa. Mwenyekiti wa mkutano huo Bwana Muhidini au Sheikh Muhidini Zuberi Muhidini, katibu mkuu wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA, amesema kwamba kamati itasaidia kuweka mambo sawa na kufikia mwafaka kuhusu suala hilo. Tumeamua iundwe kamati ya watu saba kushauriana katika suala hili sambamba na masuala mengine yanayokabili jamii ambayo wanaharakati wa haki za binadamu na viongozi wa dini wanapaswa wayavalie njuga na wayasimamie kidedea kuelekeza jamii iwe yenye kufuata maadili. Wanaharakati wamesema kwamba ipo haja ya kufanya kazi kwa pamoja na viongozi wa dini ili hatimaye tuwe na jamii inayozingatia haki za kikundi zinazokandamiza wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Asanteni.
Kwa sababu naona hili limefikishwa kwenye Baraza la Wawakilishi na kulikuwa na mjadala mzito sana kati ya wawakilishi, na mwisho wa siku sheria ilipitishwa, inasubiri tu kusainiwa. Sasa nyinyi position yenu ni ipi hapa? Hamuoni kwamba mnapambana vita ambayo tayari imeshashinda?
Hii sheria imepelekwa wakati haijajadiliwa hasa kwa undani wake, hilo moja. Lakini jengine ni kwamba tulilo tulikuwa tukilipigilia pale, ile sheria tukitaka iwe tunasema ile iangalie unyeti wa kijinsia, yani gender sensitivity, yani iweke hasa kwamba hii anaweza akawa mwanamke mwanamme, mwanamke mwanamme, unaona. Kwa hiyo kwa sheria haijaweka, lakini sasa bado sheria iko butu, tunaita kwenye gender neutral. Kwa hiyo gender neutral, tunaamini kwamba bado inaweza ikachukua wanaume lakini pia wanawake, kwa sababu ikiwa neutral pia kwa mitazamo ya gender sio vizuri kwa neutral, kwa sababu ni kwamba tayari wale ambao tunasema ni lile tabaka linalotawala, dominant class, linakuwa mara nyingi zinachukua nafasi zote. Lakini kwa mtazamo wa kiharakati bado unakuta bado kuna nafasi, kwa sababu ile sheria imepita, lakini bado kanuni zake na utekelezaji wake bado. Kwa hiyo bado humo tunaweza tukapata nafasi, na sisi tunachokipigania kikubwa, nadhani kieleweke, ni masuala ya kuangalia haki za wanawake. Je, ana haki gani? Je, anafika wapi? Ana mipaka gani? Ile haki zake azipate. Na tunaangalia sisi sasa hivi mmomonyoko mkubwa uliotimia wa maadili, kuachana ovyo kila siku, wanawake kupigwa, wanaume kuingia kwenye madawa, masuala haya makubwa sana ya mahusiano ya dini moja, jinsi moja. Kwa hiyo masuala haya mengi mengi tunaangalia, je, kama wanawake watashiriki vizuri kwenye vyombo vya maamuzi, hali inaweza ikawaje? Na tunajua jinsi gani ule uchungu wa mwanamke katika masuala mbalimbali, lakini pia tunaangalia ile nguvu ya mwanamke katika kujitolea. Nadhani tunaona wajitoleaji wengi sana wapo kwenye vijiji, lakini pia jambo la muhimu ni kwamba je, ile mahakama unaingia pale toka mwanzo mpaka mwisho unakutana na wanaume, Inakuwa ndo tumeangalia masuala ya kijinsia yote, na hatutaki wawe wanawake watupu, hapana. Tunataka kwa sababu masuala ya kijinsia na masuala ya kidini ya Kiislamu imetaja mwanamke, mwanamume, mwanamke, mwanamume. Kwa hiyo tunataka, kwa sababu sije ikafikia siku moja hapa ikawa nafasi zote zimechukuliwa na wanaume, ama na siku moja wanawake ndio wanatawala sehemu zote. Hapana, tunataka ile kubalance yani na watu wote nchi hii. Sababu saa nyingine watu wengine wanatembea kwa hofu hofu, wanasema jamani, sisi haki zetu ziko wapi? Kwa kweli unakuta wanawake wengi kwenye jamii wanapata madhila, saa nyingine hata hawaambiwi, inafanywa makusudi ile kwamba mwanamke haki yake afichwe ili asijue, maana akijua itakuwa tafrani, atadai sasa inakuwaje na huwezi kumtimizia. Kwa hiyo mimi nadhani tukiangalia masuala haya tuangalie kwa mtazamo huo pia wa kimaendeleo.